Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametujalia kuweza kushirikishwa na kufundishwa na Roho Mtakatifu. Naam, katika somo la siku ya leo tuna somo linasema wito tulioitiwa. Somo letu linasema wito tulioitiwa. Nikushukuru wewe ambaye saa hii unatenga muda kusikiliza ili kupata maelekezo yale ambayo Roho Mtakatifu anakusudia saa hii atufundishe mimi na wewe katika wakati huu ulio mzuri. Naam, maandiko tuliyo nayo ni katika Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nitaanza kwa kusoma maandiko. Neno la Mungu linasema, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Naomba kurudia mahali hapo, anasema walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Naam, katika maandiko matakatifu, maandiko yanaeleza na kuonesha ya kwamba wito tulioitiwa sisi wanadamu, wito tulioitiwa na Mungu ni wito wa utakatifu. Nitaomba twende pamoja mahali hapa. Tamani kuonesha jinsi ambavyo imetupasa kwenda sambamba kati ya utakatifu na huduma ambazo Mungu ameziweka ndani yetu kwa neema yake na rehema yake. Naam, katika kutokea wakati wa mwanzo, Mungu aliweka mpango wa kumkomboa mwanadamu kupitia msalaba, kupitia Yesu Kristo, yaani kumtoa dhambini na kumweka katika utakatifu. Hivyo imetupasa katika kila huduma ambayo tunaitenda, katika kila huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yetu, tuitende katika misingi ya utakatifu. Tuifanye kila huduma kwenye misingi ya utakatifu. Kuna muda mtu anaweza akasema ya kwamba, mtumishi anaweza akasema ya kwamba mimi yamkini huduma yangu ni ya uchungaji, huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni ya utume, huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni ya unabii, lakini akaendelea na matendo ambayo si ya utakatifu, kwa maana ya kwamba akaendelea na maisha ya dhambi kwa kuangalia kwamba kwa kuwa huduma yake inaenda vizuri, akaona ya kwamba yuko salama kwa kufanya vile. Mtu anaweza akaona huduma fulani, lakini yupo kwenye zinaa, yuko kwenye uzinzi. Mwingine anaendelea na huduma fulani, lakini yupo kwenye imani za giza na matendo ya giza, matendo ya ushirikina na namna nyingi nyingi ambazo si za kumpendeza Mungu. Neno la Mungu saa hii linatuambia ya kwamba kwanza kabisa jambo ambalo Mungu alituitia ni utakatifu. Tukisha kutenda utakatifu, ndipo ambapo huduma zikawekwa, ndipo ambapo huduma zikaagizwa ili tukapate kuzitenda. Waweza kuwa shahidi katika maandiko matakatifu ya kwamba wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo alipowaita, kwanza alianza kutengeneza tabia zao, alianza kuwaelekeza kwenye utakatifu. Ndio maana kuna muda Petro anaambiwa ya kwamba atamkana Kristo Yesu mara tatu. Yeye mwenyewe haelewi wala haamini, lakini ilipofika muda na kweli akamkana mara tatu. Na baada ya pale tunaona Petro anarudi kwa kulia, anaomba toba kwa Mungu, anaomba toba kurejea tena. Na hata baada ya ufufuo Kristo Yesu anamfuata pindi ambapo alikuwa ameelekea kwenye uvuvi, alikuwa ameenda kuvua Ya kwamba ameona ya kwamba ni kama vile sasa kazi ile ya utumishi kwake imekuwa ni mzigo, akawaambia wenzake wamsindikize kwenye kuvua, na akiwa katika kuvua ndiko anatokewa na Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuo, naye anamwambia tena maneno ya kwamba Simoni wa Petro wanipenda? Anamwambia hata mara tatu. Anatafuta nini? Kwa ajili ya kutengeneza tabia yake iwe ni ya kumlingana Mungu. Alafu kisha baada ya hapo akabidhiwe funguo, akabidhiwe wajibu ambao anapaswa kuutenda, akabidhiwe huduma ambayo anapaswa kuitimiliza. Basi watakatifu wa Mungu, kumbe imetupasa katika kila huduma kuitenda kwa misingi ya utakatifu, enda kwa misingi ya kiungu, misingi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Naweza kuchukulia mfano huu ya kwamba huduma mfano wake ni kama mtu ambaye yeye ni nahodha wa meli, meli iko baharini, na nikachukua mfano ya kwamba maji ni mfano wa utakatifu, meli ni mfano wa huduma, naye muongoza meli ni mfano wa mtu aliyeitwa katika huduma fulani. Hivyo ili meli itembee baharini lazima kuwe na maji kwa vyovyote. Ili meli ipate kutembea vizuri ni lazima kuwe na maji. Hivyo ili huduma ipate kutendeka kwa viwango na misingi ya kiungu ni lazima kuwe na utakatifu, na utakatifu huu unawezeshwa sana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima tumruhusu Roho Mtakatifu atende kazi yeye mwenyewe, kwa maana huduma hizi ni za kwake, kwa maana vipawa na karama ni za kwake. Kuna wakati ambao mtu anaweza akasema ya kwamba mimi yamkini karama yangu mimi ni uimbaji, lakini akaona ya kwamba tangia utoto ameanza kuimba, lakini anajikita kwenye uzinzi, anaendelea kuimba, anajikita kwenye mambo yasiyofaa, anaendelea kuimba, akiona ya kwamba kwa sababu sauti yake haichuji, sauti yake iko vizuri, akaona ya kwamba yeye hapo yuko salama. Si kweli. Kumbe swala la uzuri ama ufanyikaji wa huduma kisiwe ni hitimisho ya kwamba niko salama kwa Mungu. Ni lazima kwanza kabisa tujikite katika misingi ya utakatifu. Kuna mwingine anaweza kawa na huduma yamkini ni mtume, yamkini ni nabii, lakini yeye mfano mtu ni nabii anasema ya kwamba ili upate huduma ya kinabii ni lazima uje uguse kiatu chini, uje uguse kiatu changu ndipo upate huduma, ama ufanyiwe namna yoyote ile ili upate huduma, jambo ambalo si halali na si kweli na si sahihi kabisa kwa misingi ya Biblia. Imetupasa kwenye kila jambo kuitenda kwa misingi ya utakatifu. Mwingine aweza kuwa ni mtume, ni nabii kwa jinsi yoyote, lakini anasema ya kwamba ili upate ile huduma ni lazima ukalipie. Mtu anaenda na fedha analipia vitambaa, anaenda na fedha analipia mafuta, anaenda na fedha analipia mchanga, ili ya kwamba apate huduma kutoka kwa mtumishi yule. Si sahihi na si kweli kabisa kwa misingi ya Biblia. Si sahihi kwa misingi ya Biblia. Kuna mwingine anaweza kusema ya kwamba mimi ninavyoendelea na huduma ishara zinatokea, lakini ishara zinatokea wakati huo yeye kwenye dhambi anaendelea na dhambi, anaendelea kulewa, anaendelea kwenye uzinzi na namna nyingine ya imani za giza, lakini anaona ya kwamba anapokemea jambo fulani ishara na miujiza inatokea. Mtumishi wa Mungu, ishara na miujiza huweza kutokea hata kwa mkono wa Ibilisi. Hivyo basi ishara na maajabu isiwe ni hitimisho ya kwamba niko salama kwa Mungu, ya kwamba mimi niko salama katika huduma hii ninayoendelea nayo. Kwanza kabisa ni lazima tuangalie ya kwamba misingi ya utakatifu inasemaje, na wala ishara na miujiza zisiwe ni hitimisho ya kwamba hapa mimi niko vizuri kwa Mungu. Kumbuka katika maandiko matakatifu tunaona kuna wale watumishi ambao walikuwa wanatenda huduma, wanatoa pepo kwa jina la Yesu, lakini Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, anaeleza mahali pale katika Mathayo ya kwamba Akawaambia ya kwamba tokeni kwangu siwajui. Kwa nini anawaambia watoke kwake? Kwa kuwa ikiwa hapo mwanzo walitoa pepo, ikiwa hapo mwanzo walifanya maajabu, ishara zikatokea, watu wakapona, lakini mwishowe wanaambiwa ya kwamba hawajulikani na watoke. Kwa nini? Ni kwa sababu kila jambo linahitaji misingi ya utakatifu. Pasina utakatifu hakuna atakayeweza kumwona Mungu. Kwa hiyo imetupasa kwenda katika misingi ya utakatifu, tukiwa ni watu wa kunyenyekea sana na kushuka sana mbele za Mungu, pasina majivuno, pasina kujiona bora kuliko mwingine. Tusiabudu huduma. Mungu ametupatia huduma na kalama, tusiziabudu. Mtumishi mmoja akaimba ya kwamba tusiziabudu huduma, tusiabudu huduma, bali tumwabudu mwenye huduma. Yeye ndiye atendaye kazi, wala sisi hatuwezi kutenda katika sawasawa na mapenzi ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo tuendeni katika utakatifu, katika kila jambo tutende katika misingi ya kiungu, katika misingi ya kumpendeza Mungu. Huduma zimtukuze Mungu na zimuinue Mungu. Kwa hiyo kalama, mtu anaweza kuwa na kalama fulani na kalama hiyo ikawa inatendeka vizuri sana, lakini kumbuka kabisa ya kwamba kalama mtu huzaliwa nayo. Mtu anaweza kawa ni mwimbaji mzuri kabisa, anaimba kwa sauti iliyo nzuri, iliyo njema kabisa, na wakati huo anaendelea na mambo ya giza na matendo ya dhambi, lakini sauti yake inaendelea vizuri. Ama kalama yoyote ile ambayo umejaliwa na Mungu, kalama mtu huzaliwa nayo. Kwa hiyo kigezo cha kusema ya kwamba mimi kalama yangu inaonekana vizuri, inatendeka vizuri, kisiwe ni hitimisho. Kwanza kabisa tutafuteni mahusiano mazuri na Mungu, tutafuteni kukaa na Mungu kwa karibu, tukiwa wasomaji wa neno sana, tukiwa ni watu wa kuomba sana. Mungu atembee pamoja nasi kwenye huduma. Mungu aonekane yeye mwenyewe kwenye huduma ambazo Mungu ametupatia, kwenye karama na vipawa ambavyo Mungu ametujalia, naam, vikamzalia matunda yaliyo mazuri, vikalitukuze jina lake yeye na sio jina la letu sisi, na sio jina la yule anayetenda ile kazi, na sio jina la mwanadamu, bali vikamtukuze yeye aliyeviweka vipawa hivi. Na kwa hivyo, kwa kutukuzwa kwake yeye na kwa kumpendeza, ndipo ambapo huduma zitapata kibali mbele zake, zitadumu katika uzuri na katika utakatifu, zikimpendeza Mungu na kulitukuza jina lake. Endeni katika njia za kumpendeza Mungu na njia zilizo njema machoni pake, katika nyakati na majira yote. Unyenyekevu uwe ni kiwango cha mbele sana, majivuno yasiinuke. Maana nasema ya kwamba tunyenyekee chini ya mkono wake Mungu, naye atatukweza kwa wakati wake. Kwa hiyo hata kama huduma itakuja kuinuka ifike juu kabisa mawinguni, kubali kuwa chini kwenye mavumbi, kubali kushuka sana kwenye mavumbi. Hata kama huduma ikitajwa kwa sifa nyingi ya kwamba huyu ametenda vema, bali kubali kushuka mavumbini na kusema ya kwamba sijatenda kitu, ila Mungu ametenda. Kwa unyenyekevu uwe ni kiwango cha mbele, na utakatifu na tabia zote, tutafute matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya kumpendeza Mungu na tabia njema za kiungu. Na kutokea kwenye msingi wa utakatifu ndipo ambapo huduma zetu zitasitawi sana. Kutokea kwenye msingi huo ndipo ambapo karama na vipawa vitaongezeka na kusitawi mno kutokea kwenye misingi hiyo. Roho Mtakatifu tumpe nafasi yeye mwenyewe atende kwenye kila jambo, yeye mwenyewe ahusike kufanya, kwa sababu yeye ndiye mwenye kila kitu, ndiye mwenye huduma, ndiye mwenye karama, ndiye mwenye vipawa. Kwa hiyo tumruhusu Mungu yeye mwenyewe atende kazi yake katika karama, katika vipawa, katika huduma. Na kwa kutukuzwa kwa jina lake Bwana, yeye atatuzidisha na yeye atakukweza, atakuinua katika viwango Vilivyo vikuu sana, huku ukizidi kunyenyekea na kushuka, ili yeye aonekane, yeye atukuzwe peke yake, huyo Mungu aliyeweka vipawa na karama ndani yetu. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda kusikiliza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nawe siku zote. Enenda akaongezeke kwa neema ya Bwana na rehema ya Mungu katika karama, katika huduma, katika vipawa vya Roho Mtakatifu anavyokujalia, huku ikishuka na kunyenyekea sana, utukufu ukirejea kwa Mungu peke yake, utakatifu ukiwa ndio nguzo ya msingi, maana pasina huo hakuna atakaye muona Mungu. Mungu akubariki sana. Bwana akuzidishe katika kila jambo, ukazidi kusitawi na kuongezeka siku zote na nyakati zote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.